Mambo haya mawili nayoyazungumza, sifa za kipekee za hayati Magufuli. Moja ni uthubutu wa kufanya maamuzi magumu. Rais wetu yule alikuwa na uamuzi wa kufanya maamuzi ambayo busara za kawaida za binadamu zisingeweza kufanya. Yeye alikuwa na kipaji hicho, na kiita kipaji. Aliweza kufanya maamuzi magumu kweli kweli. Jambo la pili, aliamini na kusisitiza katika uchapaji wa kazi kwa bidii. Hii ni sifa nzuri. Rais Magufuli hakuwa mtu mvivu. Alifanya kazi, alijituma, alifanya kazi usiku na mchana. Sasa tija ya kazi ni jambo moja, lakini kwamba alikuwa ni mchapakazi ambaye vile vile aliinsisti watu wafanye kazi. Aliishi filosofia ambayo Chadema tunaiamini kwamba asiyefanya kazi na asile. Jambo lile sisi tulilikubali, tukubali kabisa, kwa sababu Chadema tumehubiri mara nyingi kwamba asiyefanya kazi na asile. Hapa ndugu zangu wa Tanzania, sijadili maisha yake binafsi, na mjadili aliyekuwa rais wa nchi, aliyekuwa na dhamana kubwa ya uhuru, haki na maendeleo ya watu wetu, na sio chifu wa kabila au mwenyekiti wa ukoo na familia. Lakini muda kwetu siku zote, muda kwetu ni daktari, na mengi tutajifunza tunavyoendelea kumtambua na kutambua kazi alizozifanya. Ndugu wa Tanzania, najua maneno yangu leo hayatafurahisha baadhi, lakini na pengine wengi wetu watatafakari pamoja na mimi na chama changu kwa namna ambavyo tumetafakari. Nasema bila woga kama nilivyosema, akiwa yeye akiwa bado yuko hai, na nilisema hivyo bila woga, na kwa matokeo yake nililipa kwa gharama kubwa kwa msimamo wangu huo.